Wapenzi watazamaji wetu, habari zenu popote pale ulipo, karibu kwa mahojiano yetu ya kipekee na OBN International idhaa ya Kiswahili. Leo niko na mgeni hapa, mgeni yetu ambaye ni wakili wa haki ya hali ya hewa kutoka jamii ya wafugaji Kenya, kaunti ya Marsabit. Kwa majina naitwa Mumina Golita, kwa nasi hadi mwishoni. Karibu na mjuani na watazamaji wetu.
Asante sana Mumina. Nimefurahi kuwa hapa. Jina langu ni Shampiana. Vile Mumina amesema, nimetoka katika kaunti ya Marsabit pale Kenya. Kukuwa hapa Ethiopia ni kama ndoto yangu ya utotoni imekuja kutimizwa, kwa sababu unajua tukikuwa wakubwa tunajua kuna kabila yetu kubwa yenye iko huko, na hata si mambo na ukabila peke yake, bali watu pia, kwa sababu watu wana historia fulani, na hiyo historia ndio tunategemea ipeane mpaka kwetu. Mimi nimelelewa Nairobi, na hata vile nimekuwa mkubwa hivi, wanasema the heart's calling iko pale nyumbani. Hivyo basi mimi nikajihusisha na mambo ya climate justice. Tunaangalia mambo ya climate change, but hasa hii climate change ina affect aje wakazi wa eneo fulani. Na kwa sababu mimi nimetoka katika jamii ya wafugaji, nimejionea kwa macho yangu yale madhara ambayo yanakumba watu wetu, yale social injustices ambayo yanafanyika kutokana na hali ya climate justice, na nikakaa nikasema sitakuwa tu mtazamaji, bali nataka pia mimi ni kuwe mtu mwenye amehusika katika kuinua jamii yangu, sio kwangu peke yake, kwa sababu pia mimi si nitakuja nikuwe na watoto na watakuja wakuwe na generation nyingine, nani atawasaidia kama si mimi?
Watu wanakabiliwa na mabadiliko ya hali ya hewa kwa njia tofauti. Mabadiliko ya hali ya hewa yanaweza kuathiri afya zetu, uwezo wa kupanda chakula, makazi, usalama na kazi. Baadhi yetu tayari wako katika hatari zaidi ya hatari za hali ya hewa, kama vile watu wanaoishi katika mataifa ya visiwa vidogo na nchi nyingine zinazoendelea. Hali kama vile kupanda kwa kina cha bahari na kuingiliwa kwa maji ya chumvi zimesonga mbele hadi kufikia hatua ambazo jumuiya nzima imelazimika kuhama, unaoweza watu katika hatari ya njaa. Katika siku zijazo, idadi ya watu waliohamishwa na matukio yanayohusiana na hali ya hewa inatarajiwa kuongezeka. Kila ongezeko la mambo la joto duniani katika mfululizo wa habari za Umoja wa Mataifa, maelfu ya wanasayansi na wakaguzi wa serikali walikubaliana kwamba kupunguza kiwango cha joto duniani kisichozidi selsiasi 1.5 kutatusaidia kuepuka hatari mbaya zaidi za hali ya hewa na kudumisha hali ya hewa inayoweza kushikika. Hata hivyo, sera zilizopo kwa sasa zinaonyesha ongezeko la joto la selsiasi 3 kufikia mwisho wa karne.
So mimi ninakuwa na grassroots community works, nafanya kazi na CBO inaitwa Northern Vision. It was funded by a lady called Zamzam Bonaya Boru, who is my very dear friend. And she was driven by the same goal. We want to build our place. We want to see our place going further. And that's why we called it Northern Vision. So our vision basically is to see our people just progressing, being people of hikma, the way they were kwanzia huko, yani wakuwe watu wenye ni hikma vile walikuwa kuanzia mwanzo, na hatutaki kuachwa nyuma kama wanadada. Tunakuwa na makongamano na kina mama, watoto, wazee, na tunaketi, tuko na vitu ambavyo vinaitwa healing circles. We come together to talk about, yani tunakuja pamoja kuongelelea mambo ya loss and damages. Hii kitu kwanza ni nini? Kwa sababu huko kwetu mambo mingi sana imefanyika, lakini wapi tunakuja kukaa kuzungumzia maneno ya social justice issues ambayo yanatokana na madhara ya climate change? Ni wapi? Hakuna. Na tukasema basi sisi hiyo ndio itakuwa kazi yetu. Tunaenda mpaka mashuleni, education circles, circles with the women, circles with the men, and most importantly circles with the children. Tunaanzia na hizi circles watoto, kwa sababu unajua kwanza watoto wanaenda shule, baadhi yao wenye wanaenda shule na bado wenye waendi shule, wanaporudi nyumbani wanaambia wazazi wao vitu ambavyo wamekuwa wakijihusisha nayo. Na unajua hiyo ni kitu tulikuja kugundua kwamba pia wazazi wanapata habari mingi sana kutokana na watoto wao, Na pia ni rahisi kwao hata kusikia watoto wao. Na hata watoto vile wanakuwa wakubwa, wanakuwa wakubwa wakijua climate change ni nini, climate justice ni nini, na ni vipi watahusishwa kuboresha jamii yao. Hiyo ndo kazi yangu.
Hebu inajulikana kwa hali ya hewa inabadilika kwa kasi. Je, sasa wewe ni utetezi gani wa mabadiliko haya ya harakati?
Utetezi gani ambao tumefanya?
Yeah.
Kazi yetu kubwa ni education capacity building, elimu na bado kupatia watu skills. Kwa sababu hata wale wameenda huko katika vyuo vikuu, ni wapi nani akukalisha chini? Kama haujafanya kozi ambayo inahusiana na mazingira, ni wapi utaanza kufunzwa mambo ya mazingira? Watu ambao wanafanya uhandisi, hakuna story ya mazingira. Watu ambao wanafanya zile courses tofauti. So sisi tukasema kama kila mahali hii mambo ya mazingira hakuna, na unajua hii climate change ni vitu masuala ibuka, yani it is a global crisis na ni one of the growing trends, ama yani ni ile trends ambazo zimeibuka, masuala ibuka yani. So sisi kazi yetu ya kwanza ni kuelimu watu hii climate change ni nini. Unajua huko mvua ikinyesha kunakuwa na mafuriko ambayo hajaionekana, na kusiponyesha ile ukame inaonekana huko ni ile haijawahi onekana. Hizi ni two extremes. Kwa nini na nini inaweza fanywa? Na je, wazee wa kitambo walikuwa wanakumbana na shida kama hizi? Hawakuwa wanakumbana. Kama walikuwa wanakumbana na shida kama hizi, ni vipi walikuwa wanaweza kusolve? So hata sisi katika hali yetu ya kuwaelimisha kuhusu kwa nini hali ya hewa inabadilika hivi na kwa nini ni ngumu hata kutabiri hali ya hewa, katika hiyo harakati pia sisi tunajifunza, kwa sababu wale wazee wako na ujuzi wa kiasili, indigenous knowledge, na ni kitu ambayo walikuwa wakiiweka ule wakati. So sisi hata tukikuwa pale, yani tunapata kujua mengi sana, na pia sisi tunawajulisha mengi sana, na pia community inafurahi. Alafu tukimaliza tunaenda bonding, ama inaitwa nini? Watu kuja pamoja.
Ni nini dhamira ya African Youth Pastoralist Initiative kwa ujumla?
Pastoralist community mara mingi ni jamii ya watu ambao ni wa asili wa hiyo mahali. Hata ukichunguza indigenous communities mingi, jamii asili mingi ni jamii ambazo zimetoka katika ardhi ambayo ziko. Hiyo ni ya kwanza. Lakini unapokuja katika hii jukwaa kubwa ambao kuna watu wengi wanakuwa wamewakilishwa pale, utapata hata kuna yani watu fulani fulani wamewakilishwa, lakini pastoralist communities ni nadra sana kupata. Nina rafiki yangu anayetambulika sana hapa Ethiopia kwa masuala ya climate justice. Anaitwa Jatani Bonaya. Nikikutana na Jatani Bonaya, yani tumeenda mahali kwa conference, Jatani Bonaya ataongelelea mambo ya pastoralism, najikuta tu tuko mimi na yeye, ama ikizidi sana mimi yeye na mwingine watatu. Na sasa hiyo katika mkutano watu ambao wamewakilisha hapo ni zaidi, yani wakati mwingine hata unaweza pata uko katika mkutano ya zaidi ya maelfu, lakini pastoralist community ni kidogo. Lakini ukikuja kwa ground, ardhi ambayo pastoralist communities wako nayo ni kubwa. Population ya pastoralist community ni kubwa. Watu ambao wanasaidia katika kujenga jamii na mambo ya utalii ni kina nani? Pastoralist communities. Haya, kina nani ndo wamekuwa the most, yani wameathiriwa zaidi kabisa na hii masuala ya kubadilika kwa hali ya anga usiotarajika? Pastoralist community. So sisi hata tukikuwa katika hizi forum, yani tunajivunia sana na tunaelewa kwamba tuko na mzigo kubwa wa kuhakikisha kwamba pastoralist community tumejulikana, tuko hapa. That is in fact our main message. Na si kujulikana peke yake, tunakuja mbele na tunakuja na suluhisho, tunakuja na yani story yetu. Kuna kitu ambayo sikuwa nimesema, mimi ni climate storyteller. Yani mimi ni mtu ambaye analeta si hadithi per se, lakini experiences za watu pale kwa ground, talking to them na kuziachilia huko nje. So sisi tukikuwa hapo, we get our stories out. Na hakuna kitu mzuri kama kusikika, kwa sababu ni kusikika na kujulikana ndio hata unaweza ukasaidika.
Naam, shukran. Ebu je, kongamano gani linajenga ufahamu wa kushughulikia mabadiliko ya hali ya hewa miongoni mwa jamii ya pastoralists?
Kuna kongamano tofauti. Najua pia kuna kongamano ya IGAD.
ambayo inaangalia Horn of Africa. Horn of Africa iko na pastoralists wengi sana. Najua hapo kuna masuala yanashughulikiwa, japo sijaweza kujiunga nayo. Lakini mimi kwa ile nafasi ambayo nimekuwa, nimeona haswa kongamano zile kubwa kubwa si kongamano za kuinform ama kuelimisha sana. Zile kongamano za kuelimisha ni hizi kongamano ndogo ndogo ambazo tuko nazo either kama nchi ama katika nchi zetu huko ndani. Hizo kongamano ndogo ndogo pia ndo zinawezesha pia habari kwenda kwa urahisi. Mimi ambaye nimepata fursa ya kuja Addis Ababa nikaattend African Regional Forum on Sustainable Development, nikirudi pale nyumbani nina obligation ya kuhakikisha kwamba nimefikisha message, nimefikisha habari nyumbani, hii forum ni nini na ni aje sisi kama wafugaji tutaweza kuhusishwa. So zile kongamano ndogo ndogo na haswa zile ambazo ni kama shule. Kama mimi nilienda shule inaitwa Nairobi Summer School on Climate Justice, inakuwa organized annually na Pan African Climate Justice Alliance, na hapo ndo niliweza kupata ujuzi zaidi wa swala la climate justice, climate change, just transition, loss and adaptation na mengine mengi ambayo hayajulikani kwenye ground.
Celsius 3 kufikia mwisho wa karne hii. Uzalishaji wa hewa chafu unayosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa kutokana kila sehemu za dunia na kuathiri kila mtu, lakini baadhi ya nchi huzalisha zaidi kuliko nyingine. Wazalishaji 7 wakubwa pekee: China, Marekani, India, Umoja wa Ulaya, Indonesia na Urusi, Shirikisho na Brazil zilichangia takriban nusu ya uzalishaji wote wa gesi chafu duniani mwaka 2020. Kila mtu lazima achukue hatua za hali ya hewa, lakini watu na nchi zinazoleta shida zaidi zina jukumu kubwa la kuchukua hatua kwanza. Tunakabiliwa na changamoto kubwa, lakini tayari tunajua masuluhisho mengi. Suluhu nyingi za mabadiliko ya hali ya hewa zinaweza kuleta manufaa ya kiuchumi huku zikiboresha maisha yetu na kulinda mazingira. Tuna mifumo na makubaliano ya kimataifa ya kuongoza maendeleo kama vile malengo na maendeleo endelevu, mkataba wa mfumo wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi na mkataba wa Paris. Makundi matatu makubwa ya hatua ni kupunguza uzalishaji, kukabiliana na athari za hali ya hewa na kufadhili marekebisho yanayohitajika. Kubadilisha mfumo ya nishati kutoka mafuta ya kisukusuku hadi yanayoweza kutumika tena kama vile jua au upepo kutapunguza uzalishaji unayosababisha mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini inabidi tuchukue hatua sasa, wakati idadi inayoongezeka ya nchi inajitolea kutoza hewa sifuri ifikapo mwaka 2050. Uzalishaji lazima upunguzwe nusu ifikapo mwaka 2030 ili kuweka joto chini ya Celsius 1.5. Kufikia hili kuna maanisha kupungua kwa kiasi kikubwa kwa matumizi ya makaa ya mawe, mafuta na gesi. Zaidi ya theluthi mbili ya hifadhi ya leo iliyothibitishwa ya nishati ya kisukusuku inahitaji kuweka ardhi ifikapo mwaka 2050 ili kuzuia viwango vya maafa vya mabadiliko ya hali ya hewa. Kukabiliana na hatari za hali ya hewa hulinda watu, nyumba, biashara, riziki, miundombinu na mifumo ya ikolojia asili. Inashughulikia hatari za sasa na zile zinazowezekana katika siku zijazo. Marekebisho yanahitajika kila mahali, lakini lazima yapewe kipaumbele sasa kwa watu walio hatarini zaidi na rasilimali chache kukabiliana na hatari za hali ya hewa. Kiwango cha kurudi kinaweza kuwa cha juu. Mifumo ya tahadhari ya mapema ya majanga, kwa mfano, huokoa maisha na mali, na inaweza kutoa manufaa hadi mara 10 ya gharama ya awali.
La kanda ya Afrika ya maisha ya wafugaji.
Umuhimu wa kwanza kabisa yenye mimi naona ni sisi tusikike. Stori yetu itoke nje. Watu wajue kuna pastoralist. Watu wajue hii ndio mahitaji ya pastoralist.
Hiyo ndio umuhimu kubwa sana kwa sababu hizi mambo mabadiliko mazuri ambayo yanatarajiwa kufanyika katika mahali tofauti na mambo ya pesa za climate ama climate finance ni yani kuna priorities ambazo zinawekwa. Kama story yetu haijajulikana ama haijatoka pale nje, ni aje watatusaidia? Hawezi tusaidia. Lazima tuonekane, lazima tujitokeze, tujitambulishe na tuseme shida yetu ni hii. Kama pia tuko na solution, na mara mingi kabisa sisi ni watu ambao tunajua ni hii ndio itafanya kazi, tunasema pia.
Je, kongamano linaweza kukidhi vipi upeo la malengo 17 ya maendeleo endelevu, yani SDGs?
Okay. Hii kongamano, kila kitu kwanza ukiangalia hizo SDGs, karibu kila kitu imegusiwa. Masuala ya umaskini, masuala ya climate change, masuala ya masomo, masuala ya boy child, masuala ya girl child, kila kitu ambayo unaweza taja. So hata tukikuja katika hii mkutano, kongamano hizi kubwa kubwa, wamezipanga ziwe yani kwa njia yenye hata ukuwe ni nani, kuna session ama kuna session ambayo utaweza kujumuika, utaweza kujiunga nayo na iko relevant kwa kazi ambayo unafanya. Kama mimi kumekuwa na mambo mingi sana yanaendelea, lakini mahali ambapo naangalia sana ni mambo ya climate change. So mimi nimekuwa nikifuatilia mazungumzo ya climate change, na katika hiyo mazungumzo nafurahi kwa sababu unajua tuko watu kutoka nchi tofauti sana. Nakutana hata na watu wa jamii ya wafugaji kutoka nchi nyingine, na wao wameendelea ama wamekosa yani tunasaidiana, benchmarking. Tunajua ni vipi tunaweza kujiinua, ni nini ambayo tunafanya na tufanya tuende chini na ni vipi tutawacha. So ikifika kwa mambo ya masuala ya SDGs, yote yameshughulikiwa kwa sababu hakuna kitu hata saizi tunaweza zungumzia hapa haihusiani na SDGs.
Naam, asante sana. We sasa, je, unaweza kuwa na uzoefu zaidi wa kukabiliana na uzoefu hatari ya mabadiliko ya hali ya hewa?
Kuna kitu ambacho kwa Kiingereza inaitwa adaptation. Kitu ambacho lazima tukubali. Hii kitu inaitwa climate change imekosewa na nini? Imeletwa na nini? Imeletwa na green gas, emission of green gases, greenhouse gases, sorry. Hizi gases sisi ukiangalia Afrika hata hatujapitisha 10% ya hizi gases. Hizi gases zinatolewa wapi? Kwa zile nchi ambazo zimeendelea, some of the developed countries. Na hivyo inamaanisha kwamba hii shida ama janga ambalo limetukumba, ndio ni kweli tuko na some emissions, lakini si makosa yetu, si sisi tumesababisha. Mtu ambaye anataka kusema ni sisi tumesababisha atabishana na sayansi, kwa sababu imeshathibitishwa that greenhouse gases ndo zina cause mabadiliko ya hali ya anga. Na hivi na I'm coming now to my point that kama ni hivyo inamaanisha kwamba hii climate change iko na sisi, iko hapa. Kwa nini tuweke pesa kwa vitu za ati wakati sasa kumefurika sana, ghafla bin vu kuna pesa za blanketi, kuna pesa za stove, pesa, yani pesa mingi za kuokoa watu. Kwa nini tukuwe na hiyo ilhali tunaweza kuwa na pesa ambazo zimeelekezwa katika kitu ambacho tunaita adaptation, adaptation ya kujenga yani ile nguvu, building resilience. Kama ardhi ni flat na ndio kwa sababu kuna kuwa na floods, kwa nini kusijengwe damu ya kushika hiyo maji? Kwa nini kusijengwe trenches ya kushika hiyo maji? Kwa nini? Na hiyo yote ukichunguza vizuri, Wangari Maathai ameandika kitabu anasema inaitwa The Challenge for Africa. Anasema the challenge for Africa lies in its leadership. The moment its leadership is intentional and honest and it wants to actually build its people and wants the best for its people, things will go well. And why the government? Because that is where most of the resources are. So, sisi government yetu kama ishajua shida ndio hii, Masuala ya adaptation yanafaa yapatiwe kipaumbele kwa sababu au ndio masuala ambayo yana build resilience. Kama kweli mvua inakuja, tujitayarishe hata wakati hiyo mvua inakuja, sisi tuko na resilience already ya kupambana na hiyo mvua. Kama kutakuwa na ukame, kwa nini kusikuwe na adaptation measures zimewekwa? Na adaptation kwangu most naona kama ni projects hivi. Na watu wengi sana wako na projects, lakini hawajui watapeleka wapi, kwa sababu pia hata hiyo unajua hiyo elimu ya kujua ni kitu nzuri na mahali pa kupeleka pia si kila mtu, but vijana wanajikakamua. Sasa kama tunafaa tu tackle mambo ya climate change vizuri, adaptation ipatiwe kipaumbele. Mambo ya mitigation pia tutafanyia kazi, lakini adaptation, adaptation, that is the solution for Africa.
Mabadiliko ya hali ya hewa hurejelea mabadiliko ya muda mrefu ya hali joto na mifumo ya hali ya hewa. Mabadiliko haya yanaweza kuwa ya asili kutokana na mabadiliko katika shughuli za jua au mlipuko mkubwa wa volkano. Lakini tangu miaka 1800 shughuli za binadamu zimekuwa kichocheo kikuu cha mabadiliko ya hali ya hewa, hasa kutokana na uchomaji wa nishati ya mafuta kama makaa ya mawe, manufaa na gesi. Nishati ya kisukusuku inayochoma hutoa uzalishaji wa gesi chafu ambayo hufanya kama blanketi iliyofunikwa kuzunguka dunia, ikinasa joto la jua na kuongezeka kwa hali joto. Gesi chafu kuu zinazosababisha mabadiliko ya hali ya hewa ni pamoja na kaboni dioksidi na methani. Hizi hutoka kwa kutumia petroli kwa kuendesha gari au makaa ya mawe kwa ajili ya kupokazwa joto. Kwa mfano, kusafirisha ardhi na kukata msitu kunaweza pia kutoka kaboni dioksidi. Shughuli za kilimo, mafuta na gesi ni vyanzo vikuu vya uzalishaji wa methani. Nishati, viwanda, usafiri, majengo, kilimo na matumizi ya ardhi ni miongoni mwa sekta kuu zinazosababisha gesi chafu. Wanadamu wanawajibika kwa ongezeko la joto duniani. Wanasayansi wa hali ya hewa wameonyesha kuwa wanadamu wanawajibika kwa karibu joto lote la ulimwengu katika miaka 200 iliyopita. Shughuli za kibinadamu katika zile zilizotajwa hapo juu zinasababisha gesi chafu zinazoongeza joto duniani kwa kasi zaidi kuliko wakati wowote katika angalau miaka 2000 iliyopita. Wastani wa hali joto ya uso wa dunia sasa ni karibu Celsius 1.1 joto kuliko ilivyokuwa mwishoni mwa 1800 kabla ya mapinduzi ya viwanda, na joto zaidi kuliko wakati wowote katika miaka 1100 iliyopita. Muongo uliopo mwaka 2011 hadi 20 ulikuwa joto zaidi katika rekodi, na kila moja ya miongo minne iliyopita imekuwa na joto zaidi kuliko muongo wowote uliopita tangu mwaka 1850. Watu wengi wanafikiri mabadiliko ya hali ya hewa yanamaanisha hasa joto la joto, lakini kupanda kwa joto ni mwanzo tu wa hadithi, kwa sababu dunia ni mfumo ambapo kila kitu kimeunganisha. Mabadiliko katika eneo moja yameweza kuathiri mabadiliko katika wengine wote. Matokeo ya mabadiliko ya hali ya hewa sasa ni pamoja na miongoni mwa mengine ukame mkubwa, uhaba wa maji, moto mkali, kupanda kwa kina cha bahari, mafuriko, kunyenyuka kwa barafu, dhoruba za maafa na kupungua kwa viumbe hai.
Naam, nasema asante sana kwa kuwa nasi. Kama uko na ujumbe ya kufikisha.
Jamii ya wafugaji kwa mara mingi imeachwa nyuma katika masuala ya maendeleo kwa nchi. Lakini kuna kitu ambayo inakuja kutusawazisha sisi wote. Na hiyo kitu ambayo inatusawazisha ni elimu. Mimi nilienda shule, kuna wadogo pengine wanaenda shule. Siko mahali ningependa kukua, lakini niko barabarani naelekea huko. Elimu ikipewa kipaumbele na wanafunzi wote, naongea na wasichana wangu wale wadogo mahali wananisikiza, wajikakamue sana shuleni kwa sababu hiyo ndio system ambayo tumepata, hiyo ndio njia ambayo tunapitia. Wang'ang'ane sana, watake kujua sana historia yao, watake kujua sana kwa nini lazima wahusishwe katika masuala ya climate change ama masuala ya maendeleo ya nchi yao. Wakati hata youth wamejikakamua na wamefikia katika hiyo kiwango, tutakuwa mbele.
Nasema asante sana kwa kuwa nasi. Wapenzi watazamaji wetu, ni hayo tu kwa leo. Asanteni sana kwa kuwa nasi mpaka tupatane na programu nyingine. Shukran.